Leo tumekutana na taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia taasisi za kiserikali ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa ujumla na taasisi mbalimbali huko chini pamoja na wadau mbalimbali. Na kwa kuwa indicators ama viashiria ambavyo vinatolewa na World Bank ambavyo ni zaidi ya 10, sisi kama taasisi tumeona kuna viashiria viwili ambavyo so far Tanzania imekuwa haifanyi vizuri sana, ingawa ripoti ya mwaka 2019-18 ilikuwa inaonyesha kwamba Tanzania imepanda nafasi 3. Sasa kwa kuangalia mazingira ya ufanyaji wa biashara za mipakani, lakini uandikishwaji na urasimishaji wa biashara, ambapo sasa hivi Tanzania imeanza mifumo ya online, lakini pia kuna ukiangalia katika ripoti ambazo zimefanyika, kwa mfano ripoti ya mwaka jana ya Wezesha Biashara ambayo imejikita katika uandikishaji, ripoti iligundua kwamba zipo changamoto ambazo bado tunaziface kama wadau katika kuandikishwaji, lakini pia tunafanya research na on the area of trade ambapo iko mbioni kufanywa, ipo mbioni katika kutolewa, na hiyo ripoti imeangalia mazingira ya uingizaji lakini pia utumaji wa mizigo ndani na nje ya nchi. Sasa timu hii ya wadau itaenda kutoa mapendekezo kabla ya bunge la bajeti la mwaka 2022 2023 ambalo litafanyika mnamo mwezi wa 4. Sasa ni mategemeo yetu, mapendekezo yetu ambayo yanatoka kwa wadau mbalimbali ikiwashirikisha TPSF, Tanzania Chamber of Commerce, TCI na watu wengineo, yataenda kufanyiwa kazi na kupata marekebisho ambayo yatasaidia kupunguza umaskini na kuongeza ajira kwa watu wetu.
Sisi kama wawezeshaji wanawake kiuchumi tumeshiriki katika mkutano huu ambao umeandaliwa na Liberty Sparks Tanzania kwa lengo la kupitia maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi kuweza kuboresha mazingira ya biashara. Kwa hiyo wao wamefanya research kuhusiana katika maeneo mawili ambayo pia yametokana na ripoti ambayo imekuwa ikitolewa na Benki ya Dunia kila mwaka ambayo inaelezea kuhusu namna ambavyo kila nchi inafanya ina perform katika ufanyaji biashara. Kwa hiyo katika ripoti ile ambayo ya mwisho ilitoka mwaka 2020, Tanzania tulionekana bado tuna katika mazingira ya biashara na hasa katika kuanza biashara bado kuna changamoto nyingi, lakini pia katika kufanya biashara mipakani bado kuna changamoto kwa maana ya export, kwa maana ya kwenda kupeleka biashara nje au kwenye biashara za kawaida za mipakani. Kwa hiyo tumeweza kupitia na kujadili mambo mengi ikiwemo changamoto ambazo pia bado zipo zinahitaji kufanyiwa kazi katika kuwezesha au kurahisisha uanzishwaji wa biashara nchini. Kwa mfano, kwa sasa hivi mambo mengi ambayo bado ni kikwazo ni muda ambao unatumika kwa mtu anayetaka kuanzisha kampuni. Kwa Tanzania bado inaonekana inachukua siku 28 ambapo tunategemea kwamba angalau ingeweza kuwa chini ya hapo. Kuna mataifa mengine ambayo inachukua nusu siku, siku kadhaa, siku tatu. Kwa hiyo tunafikiri sisi kama sisi pia pendekezo kubwa ni kwamba ni namna gani mifumo au maendeleo ya teknolojia tunaweza kutumia mifumo ya IT au kutumia fursa ya teknolojia katika kurahisisha uanzishaji au usajili wa biashara. Lakini pia namna gani mifumo yetu inaweza ya serikali ambayo inasimamia biashara inaweza kuzungumza. Kwa mfano, ukisajili biashara yako tayari labda kule TRA wana taarifa zako kuhusu ulipaji kodi, basi taarifa hizo zinaweza zikapatikana katika mamlaka nyingine. Yaani isiwe kwamba ukitoka hapo unaenda kwenye tafuta fuatilia leseni, ukitoka hapo unaenda unapita taasisi mbalimbali mpaka biashara yako inakuwa rasmi. Kwa hiyo katika kitu kimojawapo ambacho tunapendekeza au tumejadili ni katika kuboresha mchakato mzima wa urasimishaji biashara ili kuweza kuwa na biashara nyingi ambazo ni rasmi. Biashara zikiwa rasmi, faida yake ni kwamba wafanyabiashara watapata faida zaidi, lakini pia wanaweza wakapata hata watu wa kufanya nao, wa kuwekeza kwenye biashara zao au kuingia nao partnership. Sasa hivi tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia, namna ambavyo amefanya jitihada za kuifungua nchi. Na sasa hivi ukiangalia tunaweza ushirikiano wetu na nchi nyingi umeboreshwa. Sasa kama ushirikiano umeboreka, basi sisi ili tuweze kutumia fursa zaidi ni lazima biashara zetu ziwe rasmi. Kwa sababu zikiwa rasmi tutapata wageni wengi ambao watataka kuingia ushirikiano au joint venture na wafanyabiashara wa Tanzania. Lakini pia sisi tunaweza kwenda kuwekeza huko, lakini pia hata katika kutafuta masoko ya nje ni huwezi uka export kama biashara bado iko informal. Kwa hiyo biashara Fursa zaidi kama iko imerasimishwa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo makubwa tumezungumzia, lakini pia tumezungumzia masuala yanayohusiana na ufanyaji biashara mipakani, ambapo pia wakati mwingine kuna vikwazo vingi na hasa kipindi hiki cha Uviko 19. Kwa hiyo kunahitaji bado mifumo yetu, kwa mfano ikizungumza, ni rahisi kumtambua mfanyabiashara huyo ana export, lakini pia ni rahisi kwa mfanyabiashara kupata vibali kwa haraka. Kwa mfano mimi nataka kuexport bidhaa fulani, naenda kwenye mfumo fulani na apply tu kwamba mimi nimepata order nataka kuexport. Kwa hiyo kila taasisi inaweza ikaniona na ikaprocess kibali changu, kwa sababu na request online, wana process kibali na kipokea na print mwenyewe naanza safari. Badala ya sasa nimepata labda fursa ya kuuza DRC labda mahindi yangu, nianze kwenda Wizara ya Viwanda na Biashara nitafute labda export permit, au Wizara ya Kilimo, au nitoke hapo nianze kwenda taasisi nyingine kufuatilia vibali mbalimbali. Badala yake kuwe na mfumo mmoja ambao mtu atakwenda pale ataandika taarifa zake kwamba amepata order, anataka kuexport kitu fulani. Kwa hiyo ile kila taasisi inaona, ikishaona ina process kibali ambacho wanadhani wanatakiwa kuprocess, then anakipokea, ana print na anakuwa amemaliza, anaanza kuandaa mzigo wake na kuweza kuexport.
Ishu kubwa ni kutengeneza mazingira rahisi ya kibiashara. Tunapotengeneza mazingira ya kibiashara kuna vitu tunavyoviangalia. Sasa kikubwa ni kupitia ripoti ya Benki ya Dunia. Wao huwa wanatoa hizo ripoti kila mwaka. Sasa lengo kubwa ni kujaribu kuangalia kwamba wamekuja na nini, tunatakiwa tujifunze nini kutoka kwenye hiyo ripoti. Kwa hiyo tumejaribu kukaa chini, tumeangalia nini kinatakiwa kifanyike, sana sana kuwezesha mazingira rafiki kwa ajili ya biashara. Na tunapoongelea mazingira rafiki kwa ajili ya biashara, wao wanatumia kitu wanaita trading across borders. Sasa unapoongelea trade across borders, moja kwa moja unaongelea ni biashara za kimataifa, unaongelea namna ya kupokea bidhaa kutoka nje, lakini pia na namna ya kupeleka bidhaa nje, yani ku-export na ku-import. Kwa hiyo lazima tuangalie sisi kama tunataka kupeleka nje, ni vigezo gani ambavyo tunaweza tukavifanya, ni vitu gani tunaweza tukavifanya ili kuwezesha mazingira rahisi ya kupeleka hivyo bidhaa nje. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuiangalia hiyo ripoti ya dunia na tumejifunza vingi. Lakini kikubwa ambacho tumejaribu kiangalia ni namna tunavyoweza, wanasema specialization. Tunaweza tukaspecialize vipi, ni bidhaa zipi ambazo sisi tuna leverage, ni bidhaa zipi ambazo we have the competitive advantage kwamba tunaweza tuka trade outside. Sasa hicho ndo kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tujue. Tukishajua hiyo bidhaa yenyewe ni ipi, sasa tunaanza kutafuta masoko kwamba ni nchi gani zina import hizo bidhaa, then tunawastadi wao, tunajua wanahitaji nini, alafu tunaongea na wafanya biashara wetu, exporters wetu. Tukishawapa hivyo vigezo inakuwa ni rahisi kwao kufanya biashara.